Msemaji wetu wa pili ametoka Sheikh Ali, atafuata tena Sheikh Ali. Ametoka Sheikh Ali Kitengu wa Kitengu, msemaji wa pili atakuwa ni Sheikh Ali maarufu Kwakwadu. Kwa tafadhali useme kwenye uwanja huu, nafasi yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaa alhabibu ila alwujudi yatima wal kaunu fi darbi dhalami saqima fa anara lilkauni alalili dhalamahu bishari'atin la taqbalu taqsima fahiya shifau likulli qalbin muji'i wa mizajuha baina alwara tasnima. Ya mu'minuna bi anna Ahmadan mursalun sallu alayhi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alqur'ana lana tariqan ilayhi wa sabila wa aqamahu lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila wa ba'atha bihi ilayna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam mualliman wa mubashiran wa rasula waja'alahu mu'jizatan lahu ma baqiya ad-dahru sarmadan tawila wa hafidhahu falam yaqdir mubtilun wala mu'anidun an yahdutha fihi taghyiran wala tabdila. Sallallahu alayhi wa ala alihi madda ad-dahru bukratan wa asila. Amma ba'd. Hadirun, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kusema mwalimu wangu wa jina wangu Sheikh Ali Kitengu, Sheikh wa kata ya Zingiziwa, kwa ruhusa ya mlezi wetu Sheikh wetu Sheikh Ahmad Talib Ibn Abdullah, ambaye yeye ndio anairatibu hadhara hii, nani aseme nini, nani afanye nini. Fajatan lungu limeniangukia mimi, yani ghafla nimetakwa niseme. Kusema sio jambo dogo. Wakati mwingine ukifikiria uzito wa maneno na kanuni za kusema, basi kama utakuwa unajua kwamba unatakiwa useme, unaweza ukaomba udhuru hapo hapo ili usiseme, kwa sababu kusema si jambo dogo. Yani unaweza ukasema neno ikawa ni sababu ya kuharibu jamii mzima kupitia kusema tu. Au unaweza ukasema neno ikawa ndio sababu ya watu kukusahau. Kilichokuponza ni kusema, si jambo lingine. Sasa kusema si jambo ndogo. Yuko mtu mmoja anaitwa Zuhailu ibn Abi Sulma, alipata kusema maneno siku moja, Wakain tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Alisema maneno haya siku moja. Sema wangapi katika unawaona wanakupendezesha ule mtazamo, yani wanavyoonekanwa wanakupendezesha, laka mu'jibin, lakini ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi, kuzidi kumpenda au kupungua kumpenda kupo katika kuzungumza. Akisema unaweza ukazidisha yale mapenzi yako kwa sababu unakuwa umemfahamu, au akisema unaweza ukapunguza yale mapenzi yako kwa sababu utakuwa umemfahamu. Yapo maneno husemwa kalamuka unwanuka, maneno yako ndo kitambulisho chako. Kwa hiyo kusema sio jambo dogo. Sheikh Ali hapa ametuzungumza muridi, na kwa kuizingatia hadhara, tupo katika hadhara ya kitwarika, kutueleza maneno mazuri kama yale, sisi muridi ni mahala pake. Unajua muridi kwa ile nafasi yao ya kuwa muridi wapo kwenye nafasi kubwa sana, lakini inawezekana sisi muridi tusijue kwamba nafasi yetu ni kubwa. Allah Jalla wa Ala anaieleza thamani ya muridi katika sura ya 18 aya ya 28. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tut'i man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Sadaqallahu alazim. Aya hii yote katika jumla ya tunayojifunza kutambua thamani ya muridi. Allah anamwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi habis nafsaka wa kun ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Hebu ifunge Muhammad nafsi yako, kisha kaa pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanafanya kazi ya kumtaja Mola wao bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Wanatafuta nini? Yuriduna wajha. Sheikh Ali alishamaliza kazi akaswarifisha yuriduna wajha. Ametueleza, amesema kwamba yuriduna ni kitendo mudhari'u tufidu istimrar, na madhi yake ni arada yuridu, ismu fa'il yake muridu, yani hapa ndo amezaliwa muridi. Sasa rawa al-Imamu at-Tabarani katika hadithi ndefu, qal lamma nazalat ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi kharaja rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaltamisuhum fawajada qauman yadhkuruna Allah ta'ala faminhum thairu ra'si wajafu ljildi wa dhu thawbi lwahidi falamma wajaduhum qal alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani Allah subhanahu wa ta'ala an asbira ma'ahu. Imam Tabarani anasema ilipotelemka hii aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya ambayo nimeitanguliza, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Ilipotelemka aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka akawa anawatafuta, anapita kwenye chochoro na kwenye mitaa anawatafuta hao alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Mtume anawatafuta mitaani. Sasa anasema fawajada qauman yadhkuruna Allah ta'ala, akalikuta kundi la watu limekaa mahala wanamtaja Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mtume alipowaona, jalasa maahum waqala, akakaa pamoja nao na akasema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye jaala fi ummati, fi harfu dharfia. Mtume anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia kuwepo ndani ya umma wangu, jaala fi ummati, amejalia kuwepo ndani ya umma wangu man, kuwepo yule mtu ambaye amarani Allahu subhanahu wa ta'ala an asbira ma'ahu, yani kupatikana mtu ambaye mimi Mungu ameniamrisha niifunge nafsi yangu na nikae pamoja na mtu huyu. Angalia hali aliyowakuta nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewakuta muridi, yani Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad, kaa na muridi. Sasa Mtume anawatafuta muridi wako wapi? Anazunguka, anaingia mtaani, anawakuta watu, sifa alizowakuta nao amewakuta faminhum thairu rasi, miongoni mwa hao wana vumbi kichwani. Wa minhum jaful jildi, miongoni mwa hao wamepauka ngozi. Wadhu thawbil wahidin, na amewakuta watu ambao mtu amevaa nguo moja tu wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini shughuli yoyote wanayoifanya wanatafuta nini? Yuriduna wajha. Yani imefika mahala watu wanamtaja Mungu mpaka mavumbi yanaingia kichwani, ngozi inapauka, mtu zinamwanguka nguo, anabakia na nguo moja hajijui. Wanaitwa shuhadaul mahabba, wale wapenzi wa Mungu wanamtaja Allah tabaraka wa taala mpaka katika hali hiyo. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ndio watu wa kukaa nao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona hawa watu katika hali kama hiyo, jalasa ma'ahum, akakaa pamoja nao, waqala, na akasema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye jaala fi ummati, ambaye amejaalia ndani ya umma wangu, man amarani Allahu subhanahu wa ta'ala an asbira ma'ahum, amepatikana yule mtu ambaye mimi ameniamuru Allah tabaraka wa taala niifungamanishe nafsi yangu pamoja na mtu huyo. Swali Mtume Muhammad, muridi wa kwanza hao. Sasa swali la kujiuliza, muridi sisi, maana muridi wale Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kiongozi wa umma anaamrishwa akakae na wale muridi, anakwenda anawatazama hali zao, anaamua kukaa naye. Kilichomjia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kiongozi, tena kiongozi mtukufu, kiongozi bora, anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kukaa pamoja na muridi wake.
Swali langu la msingi, muridi sisi tuliopo katika zama hizi, kiongozi wetu akitujia tena katika kile kikazi cha kumtaja Mungu, namna anavyotukuta hali zetu na mazingira yetu yanamsukuma kumshukuru Mungu au anatusikitikia kutokana na matatizo tuliyokuwa nayo? Leo tunashuhudilia migogoro mingi katika zawia. Tunayoshuhudilia hayo ni muridi na khalifa wao kimenuka. Sasa unajiuliza, muridi sisi asili yetu ndo ile au kuna pacha ya muridi imechomoka hapo from nowhere, imezuka jambo ambalo linaishi kinyume na utaratibu ambao aliyouelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muridi wenzangu, ulimwengu wa sasa ulipo, uchochoro uliokuwa salama, uchochoro ambao bado umekaa katika maadili yake, ni uchochoro wa twarika. Kwa hiyo ikifika mahala tunasikia kwenye twarika huko kumenuka, khalifa asemi na muridi wake, muridi hana adabu na shekhe wake, wanatuharibia utaratibu wa twarika. Na kwa sura hii hao wazee wetu wanatuambia kwamba tusivumilie, ni lazima tuseme. Unajua kuna neno moja si zuri sana kulitumia, lakini hapa litaeleweka haraka, nilitumie. Wanasema wasemaji, mkojo mdogo mdogo ndio unaolowesha chupi.
Ndio sema Sheikh Twalibu amekwambia sema.
Ile ndondondo ile usije ukadharau, unaweza ukashtukia chupi imeloa tu. Sasa migogoro midogo midogo inayojitokeza ndani ya twarika zetu, ndani ya zawia zetu, zitatuharibia twarika yetu. Tunataka tushuhudilie kwamba khalifa akiingia zawiani aseme alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaagizwa akae na muridi, anawatafuta muridi, anawakuta muridi, anasema alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani Allah subhanahu wa ta'ala an asbira ma'ahu. Leo aliyekuwa nje ya twarika akija katika twarika kwa nidhamu na taratibu tulizokuwa nazo sisi muridi wa sasa, anaweza akashawishika mtu kuingia ndani ya twarika? Wenzetu muridi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwaendea walio nje ya twarika, wanawaambia kunu mithluna tuflihun, kuweni kama sisi tumtafanikiwa. Hii ndio ilikuwa tashkili yao, si aya sio hadithi. Wanawaambia kuweni kama sisi mtafanikiwa. Sasa wale wanaoelezwa wanaanza kutafakari yale maneno, kwani hawa wakoje? Wanaitazama ile huruma yao, namna wanavyohurumiana wao kwa wao, wanatazama zile heshima zao, namna wanavyoheshimiana wao kwa wao. Wanapata jibu, kweli sisi tukiwa kama hawa na sisi tutafanikiwa. Wanaingia katika twarika. Leo kwa nini kwenye twarika ambako ndio kichochoro salama kilichobakia ulimwenguni cha kuwatengeneza watu nyoyo zao, cha kuwatengeneza watu tabia zao, lakini ndio kichochoro ambacho kitakachowafikisha watu salama mbele ya Mola wao? Kwa nini? Yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Hawa kazi yao kumtaja Mungu asubuhi na jioni. Muridi tuna la ilaha illa Allah 165 kila baada ya swala.
Asubuhi, mchana, jioni. Na wala hatuhitaji mshindi wa kwanza wala wa pili wala zawadi. Unaswali alfajiri, unamaliza, unakaa chini, unamtaja Allah mara 165. Ukiulizwa yuriduna wajha, wanakusudia dhati ya Allah tabaraka wa taala. Hatuna mashindano katika muridi, watu wakashindana kumdhukuru Mungu alafu wakapewa maaribu ukhra. Chochoro zilizobakia zote zina maaribu ukhra, isipokuwa katika tariqa. Tunakesha hapa, kesho tutakesha sehemu nyingine, kesho kutwa sehemu nyingine, na pengine tumetoka maeneo mengine, na hakuna ambaye anaomba posho asubuhi. Kila mmoja ukimuuliza yeye anaikusudia dhati ya Allah tabaraka wa taala. Ndivyo tulivyolelewa. Ukisikia kuna musabaka wa Qur'ani, kuna taasisi fulani inasimamia, inaendesha, au kuna maaribu ukhra, kama fimbo ya Musa vile. Maana Musa alayhi salatu wassalam alipoulizwa ma tilka biyaminika ya Musa, alisema qala hiya asaya atawaqqa'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami, lakini waria fiha. Hiyo maaribu ukhra mtasafiri wenyewe. Sasa ndugu zangu muridi wenzangu, wana twarika wenzangu, hii twarika imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi wajibu wetu kuiishi, yani vile alivyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ili tuwe muridi kweli lazima tuiishi hivyo. Nidhamu ndani ya twarika ndiyo msingi mkubwa. Ukiona muridi ananyanyua ulimi mbele ya khalifa wake, kama ingelikuwa kuna kibali cha kuwateremsha katika ijazi, muridi huyo alitakiwa ateremshwe haraka sana. Lakini hii dini, kwa hiyo makhalifa, jueni majukumu yenu na nafasi zenu, lakini muridi pia tujue majukumu yetu na nafasi zetu. Nidhamu ndiyo msingi aliyouacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya twarika, na sio ndani ya twarika kila mtu jogoo. Ndani ya twarika sio kila mtu jogoo. Tumefika mahala hata mtu na babake sasa hivi wote majogoo watupu. Nimesema kusema si jambo dogo, nitanguliza haya maneno kwamba kusema si jambo dogo. Unaweza ukasema ikawa sababu ya kuyajenga mambo au ukayabomoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut. Yani hiyo msingi wa kusema. Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kwa maneno mazuri